Na mtazamaji, hatimaye kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutoa tarehe kamili za maandamano ya wiki ijayo kulingana na chapisho lililoweza kuchapishwa na kenyans.co.ke. Nitaweza kunukuu jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutoa taarifa na kuhusiana na tangazo lingine la maandamano ya wiki ijayo kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, wiki iliyoweza kupita Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuahidi maandamano ya siku 3 ambapo haikuweza kutokea kama alivyokuwa ameweza kupanga. Hii ni kutokana na afya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga iliyoweza kuwa na wasiwasi kwa wafuasi wake wa mrengo Azimio la Umoja na baadhi ya viongozi wengine wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akaweza kulazimika kutohudhuria katika maandamano yake ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na ikumbuke kwamba katika wiki iliyoweza kupita Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kupata vitisho kutoka kwa viongozi wengi wakuu katika serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajaweza kulinyamazia kimya, huku akiweka wazi kwamba katika maandamano yajayo lazima ataweza kuhudhuria na lazima ataweza kuongoza maandamano yake kama alivyokuwa ameweza kupanga hapo mbeleni. Na kwa habari njema ni ya kwamba mlinzi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo ameweza kupatikana. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutangaza maandamano yake ya wiki ijayo ambayo yataweza kufanyika siku ama Wednesday next week? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CA Media. Bye bye until the next video.